Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich ameitishia mamlaka ya Palestina kwa maangamizi na kusisitiza tena wito wake wa kunyakuliwa kikamilifu eneo la Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Smotrich ametishia kufanya mauaji ya halaiki na ametishia kunyakua kwa nguvu baadhi ya maeneo ya Palestina ikiwa ni pamoja na eneo la Ukingo wa Magharibi pamoja na eneo la ukanda wa Gaza. Waziri huyo wa fedha Bwana Bezalel Smotrich, mmoja kati ya mawaziri wenye misimamo mikali, ameitishia mamlaka ya Palestina kwamba jeshi la Israel IDF litauangamiza utawala wa Palestina wa Mahmoud Abbas, lakini pia utachukua kwa kutumia nguvu zake maeneo ikiwa ni pamoja na eneo hilo la Ukingo wa Magharibi kwa ajili ya kufanya ujenzi na kwa ajili ya kuwakaribisha baadhi ya Waisrael na Wayahudi katika eneo hilo ambayo anaamini kihistoria ni miongoni mwa maeneo ya ahadi ya Israel. Smotrich amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari kwamba tutaangamiza mamlaka ya Palestina ikiwa itathubutu kuinua kichwa na kukabiliana nasi. Hii ni baada ya Rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas kuzungumzia juu ya suala namna watakavyopambana kwa ajili ya eneo hilo la Ukingo wa Magharibi. Bezalel Smotrich amemtaka waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kufanya kile alichokiita kuweka mamlaka kamili kwenye Ukingo wa Magharibi, akimaanisha kunyakuliwa kikamilifu eneo hilo la Palestina. Waziri huyo wa Israel pia amesema kuwa kuweka mamlaka juu ya Ukingo wa Magharibi kutazuia kuanzishwa kwa kile alichosema ni taifa la kigaidi la Palestina linalotaka kuiangamiza Israel, na ameongeza kuwa hawatakubali kuanzishwa dola ya aina hiyo bila kujali changamoto zilizopo. Miongoni mwa changamoto ambazo Israel inazitazama ni kundi la wapiganaji la Hamas ambalo limetangaza kwamba ikiwa Israel inataka kunyakua ukanda wa Gaza na kuwafukuza watu wake, lakini ikiwa inataka kuchukua eneo la Ukingo wa Magharibi, ni wazi mateka waliosalia huenda wakauawa. Lakini pia licha ya kuwepo kwa changamoto nyingine za ulimwengu kuikataza Israel kuteka maeneo ya Ukingo wa Magharibi, kwamba Israel itatengwa, Smotrich anasema hatuwezi tukajali hilo. UAE, Umoja wa Falme za Kiarabu, umetoa kauli yake ukisema kwamba utaitenga Israel, ambapo mkataba wa Abraham utavunjwa mara moja. Mapema wiki hii vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kwamba Netanyahu alikuwa akichunguza uwezekano wa kutoa kabisa Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na Israel. Wakati huo huo, harakati za mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imesema kuwa mipango ya utawala wa Israel na miradi yake ya kupanua vitongoji vya walowezi haitafanikisha usalama wa utawala huo, bali itasababisha changamoto na makabiliano zaidi. Hamas imesema matamshi ya Smotrich kuhusu kunyakuliwa kikamilifu Ukingo wa Magharibi yanafichua mtazamo wa kifashisti wa serikali ya utawala vamizi na sera yake ya kupanua vitongoji vya walowezi katika ardhi ya Palestina. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utajua mengi yanayojiri duniani.